Hii inaitwa Planet Kivu. Katika kipengele chake zilizo kiki, msikilizaji, ni kwamba kwa mara nyingine tena MD Boy amewasha moto live, msikilizaji na mtazamaji wa channel yetu, ni kwamba kupitia status yake ya WhatsApp MD Boy ameweza kushare jumbe nzito zilizolenga wasanii wenzake, ikiwa ni message ama jumbe za majigambo. Yani jamaa amejisifia ile mbaya kupitia status ya kwake ya WhatsApp. Kwanza ameshare video inayomuonesha akiwa anatoka kwenye show, ilikuwa ni Upendo Festival ambayo ilikuwa hapa juzi kati majira kama ya usiku fulani hivi, huku akifuatwa na mashabiki zake wakimsifia. Issue ni kwamba kile ambacho amekiandika kwenye ile video kwenye status ndo kimezua mjadala. Sasa ameandika nini baada ya kushare video hiyo ambayo inamuonesha akiwa na mashabiki zake wanamzunguka, wanatembea nao, wanamwimbia, ambaye ni MD Boy, ameambatanisha na maneno yanayosomeka. Sasa hapo ndo mimi nakusomea moja kwa moja kitu ambacho amekiandika MD Boy. Ameandika: nilisema mie njo ndamaliza ile kiburi yenu yote ya kubeba magari ya bikama, nilibomola kibambazi ya matope leo mu festival Upendo, mie njo msikuwe na upea hako, ulishakaona public depuis huko Mr Hit. Ndivyo ameandika MD Boy, msikilizaji. Sasa hii message yake ina mambo mengi. Kwanza tujikumbushe nyuma kidogo, kumekuwa na michuano concours ambayo wasanii wa nyumbani wa muziki na wa comedians walikuwa wanagombania gari, yani gari mbili upande wa wasanii waimbaji gari moja, na upande wa wasanii wa wachekeshaji gari nyingine. Na kama tunavyojua sisi wote kwamba aliyebeba gari kwa upande wa wasanii wa kuimba ilikuwa ni Afande Ready Nyiragongo, alafu katika macomedians aliyebeba gari ilikuwa ni Muwanda wa Lupala. Lakini pia kuna mtu kama Big Dent, bonge moja la msanii ambaye pia amejitokea nafasi ya pili na kuchukua pikipiki ama moto, yeye amebeba pikipiki. Lakini pia kwa upande wa macomedians aliyetoka wa pili ilikuwa ni Mama Nyasa ambaye naye pia amepewa pikipiki ama moto. Sasa hapa MD Boy anakuambia sasa kwenye hii message yake kwamba yeye anakuja kufungisha kinywa wale wote ambao walikuwa wanafia magari ambazo ameita mwenyewe bikama. Bikama tunajua kwa Kiswahili cha nyumbani, bikama ina maana gari ambayo imeshaharibika, hali yake ishachoka nini, imetumika sana. So ni kwamba jamaa anakuambia yeye ndo anakuja kuwakomesha wale, kuwatoa kiburi, sababu yeye ni moto wa kuotea mbali. Ndio kitu ambacho anakimaanisha mndani. Lakini pia kwenye hii message yake ameonyesha kwamba ameangusha kibambazi ya matope leo mu festival Upendo. Jamani, hebu nikuulize wewe ambao unanisikiliza unanitazama, ni msanii gani wa Bukavu ambaye anajitaka kibambazi? Kwa hiyo MD Boy anakuambia kwamba kwenye festival yeye alitoka ni star sana, na kila mmoja aliona kwamba ameangusha mpaka kibambazi ya matope. Jamani, jamaa anajeuri sana. Na akumalizia hapo amesema kwamba umeshagaona public wewe, ina maana kwamba watu waliomfuata ni kama ukumbi mzima ulimfuata kipindi anamaliza kuimba akatoka. Unaona bwana, hakuishia hapo msikilizaji na mtazamaji, aliendelea kuandika kupitia status yake. Ameandika tena hivi: erreur ni shaka kuwa Mr Hit or leo ningejipanga Mr Public ama Mr Publica 20 na Bele 9 amta ni sabwaka, mnaona cha moto African Killer. Hii ni kama hashtag yake, African Killer. Sasa msikilizaji, anachomaanisha hapa ni kwamba alitaka kufanya nini? Alitaka kuanza kujiita Mr Public, Mr Public lakini bahati mbaya au bahati nzuri anaitwa Mr Hits bila shaka. Na hapa kama unavyojua kwenye Upendo Festival kulikuwa na wasanii kutoka Tanzania kama Mr 20% pamoja na Belle 9 ambaye anawaambia wamekiona cha moto. Mimi sikukuwepo, lakini nimeona status yake alichokiandika, ndio mimi nakuletea moja kwa moja. Kama wewe ulikuwepo pale kwenye show, kwenye festival, ulionaje public? Umeonaje public? Je, ni kweli alikuwa na public yeye mwenyewe ama amejimwambafai, amejionyesha kwamba yeye ni yeye tu? Hajamaliza, ameandika tena kwenye status yake kwamba batu ya Kivu, s'il vous plaît, tuheshimie basanii ya kwetu na mziki ya kwetu. Ile makuta mulilipa bale basanii yenu inakufa kunini sasa? Yaani anamaanisha kwamba makuta ama pesa ambazo mmepatia wasanii kutoka Tanzania kina 20% pamoja na Belle 9 ilisaidia kunini? Ina maana kwamba anaonyesha kwamba hawakuwa na impact yoyote, hawakufanya vitu vya ajabu kwamba kuzidia wasanii wa nyumbani. So Ni ujumbe wa MD Boy kupitia status yake ya msikilizaji na mtazamaji wa kipindi Planet Kivu kwenye kipengele chake ambacho kinaitwa Zilizo Kiki, na leo tulikuwa na MD Boy. Je, una chochote cha kuzungumza kuhusu MD Boy? Ana kila sababu ya kujisifia, sababu anaweza au anajimwamba fai tu. Nataka nisikie comment yako, na kama ulikuwepo kwenye show ya Upendo Festival, ningeomba uweke comment yako hapo uniambie, je, jamaa ameua au anajisifia tu basi? Eh bwana, mimi naitwa Rockly Rockfire, mtoto mwamini, mtoto wa mama Tanti. Ukitaka kupata habari kama hizi kila leo, basi subscribe, yani jiabone mara moja, like, comment, alafu na share na watu wengine ili kwamba waweze kupata update bila shaka. Na kama unavyojua kipindi hiki kinapita pia kunako Radio Isder na kwenye YouTube yetu ambapo unatufuata vema. Nimemaliza.